Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tumewaletea tena makala nyingine nzuri, makala inayohusiana na tatizo au changamoto ya kuku kushusha mabawa au tunaita kuvaa makoti. Ni kuna watu wanaweza kawa hawajui maana ya neno kuvaa makoti. Kuvaa makoti ni pale kuku ambapo huwa anakuwa ameshusha mabawa. Kwa hiyo kuna namna mbili tunaita kuvaa makoti au kushusha mabawa. Hii changamoto huwa inatokea sana kwa kuku. Sasa ina sababu ambazo huwa zinapelekea hii changamoto, lakini pia kuna suluhisho au namna ya kufanya au vitu vya kufanya kwa haraka zaidi ili kuweza kumuokoa kuku huyu, kwa sababu kuku akishapatwa na hii changamoto ya kushusha mabawa au kuvaa makoti, ukimwacha kwa muda fulani, kwa muda mchache tu huwa anapoteza maisha, mara nyingi huwa anakufa. Ni ngumu sana kupona kuku kwa namna hii. Lakini kama utachukua hatua za mapema kabisa, kuna vitu ukivifanya kwa mapema kabisa utaweza kuwaokoa kuku wako. Sasa tukianza na sababu ambazo huwa zinapelekea kuku kushusha mabawa au kuku kuvaa makoti. Sababu ya kwanza huwa inakuwa ni ukosefu wa lishe bora. Kuku wako usipompa lishe bora, mara nyingi atakuwa hana kinga nzuri za magonjwa kwenye mwili wake. Kwa hiyo kama atakuwa hana kinga nzuri, atakuwa akipatwa sana na magonjwa na ngumu sana kuondoka yale magonjwa au kupona. Mwisho wa siku huyu kuku atakuwa na magonjwa ambayo ni sugu kwenye mwili wake. Anapokuwa na magonjwa sugu, anakuwa hana kinga za kutosha tayari, magonjwa yamemuelemea, mara nyingi ndo utamkuta ana hii hali ya kuvaa makoti au kushusha mabawa. Sababu kuu unakuta ilikuwa ni lishe, lishe yake haikuwa vizuri. Lishe haikuwa vizuri kwa maana mbili. Lishe haikuwa vizuri kwa maana ya kwanza, labda ulitengeneza tu chakula chako vizuri kabisa, lakini kwa sisi ambao huwa tunatengeneza wenyewe, ukiacha na wale ambao wana mashine za kutengenezea, kwa sisi ambao huwa tunachanganya wenyewe, huenda hukukianika kile chakula kikakauka vizuri. Kwa hiyo kukawa kuna bakteria, kuna fungus, kuna vimelea mbalimbali wa magonjwa kwenye kile chakula, na kuku wakawa wanakula, wanapata minyoo, wanapata bakteria, wanapata matatizo mbalimbali kwenye miili yao.
Hili banda
Namna ya pili ambayo inaweza ukasababisha kutoka hapa kwenye chakula, chakula chako haujachanganya vizuri, haujaweka vile virutubisho muhimu.
limejaa
Labda mtu anaweza akakwambia tu nimeweka pumba ya dagaa, nimeweka pumba ya mahindi, labda nimeweka sijui na kitu fulani, labda na mashudu. Unaweza ukafanya hivyo ukaona labda formula yako imekaa vizuri. Hapana, hiyo formula haijakaa vizuri. Kuku anahitaji virutubisho vyote muhimu, anahitaji protini, anahitaji vitamini, anahitaji madini, anahitaji wanga, vyote muhimu na kwa uwiano sahihi kutokana na umri wa kuku na mahitaji ya kuku.
limejaa.
Kuna kuku anayetaga, kuna kuku anayeandaliwa kwa ajili ya nyama, kuna kuku mdogo, kuna kuku mkubwa. Hao wote wanaenda sawa sawa, virutubisho vyao vinatakiwa viwekwe kutokana na kuku mwenyewe ni kuku aina gani, unamuandaa kwa ajili ya kitu gani au umemweka kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo virutubisho vinatakiwa vizingatie vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakapokuwa una chakula chako hakikisha kimeendana na hivyo vitu na mahitaji ambayo unayategemea kutoka kwa yule kuku. Sasa kama unanunua chakula cha dukani, hiyo inakuwa sio changamoto sana, kwa sababu mara nyingi makampuni yanatengeneza vyakula vizuri, japokuwa siwezi kusema kampuni zote, naweza kusema tu mara nyingi, labda kwa asilimia pengine 90, makampuni mengi yanafanya vizuri. Lakini kama unatengeneza mwenyewe, angalia vizuri. Kama chakula umetengeneza vizuri, je, umekianika kikakauka vizuri? Kama umekianika kikakauka vizuri, rudi kwenye swali la pili, je, hiki chakula nimetengeneza kwa usahihi wa virutubisho? Kama hujui kutengeneza chakula, jamani, sisi KingoFarm tuna formula zote. Formula zote ambazo ukizitumia huwezi kabisa kukumbana na hii changamoto kama utaanika vizuri chakula chao na utatumia formula. Ni formula rahisi na vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida, na vitu vingine ni vitu vya asili tu vinapatikana bure. Kwa ni formula nzuri, tuna formula zote kutokana na umri wa kuku zipo, kutokana na mahitaji ya kuku zipo. Hizi formula zote zipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Ukiwa na hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji utaweza kuona formula hizi zote, lakini pia tuna formula nyingine ambayo iko ni formula pekee yake, ni kwa ajili ya kumnenepesha kuku aliyedumaa, lakini pia ni kwa ajili ya kumnenepesha jogoo. Inatumika sehemu mbili tu, kuku aliyedumaa au jogoo, na pia kwa wale ambao wanafuga broiler zaidi ya miezi miwili. Sasa hii ni changamoto ambao unaweza ukaitatua kwa wale ambao unaona kabisa kuku wako amevaa makoti au ameshusha mabawa kwa sababu ya chakula. Sasa tukija kwenye sababu nyingine ambayo inapelekea kuku wao kushusha mabawa au kuvaa makoti ni magonjwa. Yaani yale magonjwa ya muda mrefu unashindwa kuwatibia, labda kuku wako unawapa dawa fulani, dawa fulani, labda tu dawa unazowapa sio sahihi. Kwa mfano, unaweza kukuta kuku anaumwa labda na mafua, wewe unampa dawa ambayo sio ya mafua, yule kuku atakuwa haponi. Ila utakachokuwa unamwekea kwenye mwili wake ni kama sumu, kwa sababu hakiendi kufanya kazi yoyote ile.
Kwa hiyo hiki kitu huwa kinamfanya huyu kuku aweze kukosa nguvu, akose appetite, kwa sababu unampa tu dawa ambazo sio sahihi. Mara nyingi pia hii changamoto inawakumba watu mbalimbali. Anatibu kuku lakini dawa akikwambia dawa anayoitumia mpaka wewe mwenyewe unashangaa kwa nini anaitumia dawa hii? Mbona hii dawa sio ya ugonjwa anaonitajia? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kuku wako anapoumwa hakikisha unampa dawa sahihi. Kama hutaki kutumia dawa za dukani, nataka kupunguza gharama, jamani sisi KingoFarm tuna kitabu cha tiba za asili za kuku ambacho ukiwa nacho hicho ukakitumia vizuri kabisa, hautakumbana na hii changamoto ya magonjwa shambani kwako. Kuku wako watakuwa wazuri, wenye afya nzuri, wenye kinga za kutosha. Ni vitu vya asili kabisa, unavipata bila kutumia gharama yoyote ile. Hata kama utalazimika kununua kitu fulani, haitazidi hata shilingi 2000. Ni hela ndogo sana utaenda kuitumia, wakati mwingine hautatumia kabisa gharama yoyote. Kwa wewe mwenye changamoto ya magonjwa mpaka kuku wako wanavaa makoti, tumia kitabu chetu cha tiba za asili. Ni shilingi 10,000 tu. Ukipata hiki kitabu hautaingia tena kwenye duka la madawa la kuku. Utafurahia hii huduma na utapenda kabisa, utakuwa mdau wa tiba za asili. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ya magonjwa yale ya muda mrefu. Lakini pia changamoto nyingine ni kuwabana kuku eneo moja. Ukiwa umewabana kwenye eneo dogo, ukiwa umewaweka kuku wengi, mara nyingi huwa wanapata stress. Wakishapata hii stress, unakuta ukuaji wao unakuwa sio mzuri, wanadumaa, wanapata na ule upanga tumboni kwa sababu hawali vizuri, na kwenye kula kunakuwa kama kuna competition kubwa sana. Kwa hiyo kuna kuku wengine unakuta kama ni kuku ambao wamekata tamaa tu, wenyewe hawatahangaika na chakula, hawatahangaika na maji kwa sababu ya kule kubanana, kukanyagana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta kuna kuku hapo tayari wameanza wanavaa makoti, shida inakuwa ni wamebanana sana, wanakosa hewa ya kutosha, wanapata stress, vitu kama hivyo vinawapelekea wao kuwa dhaifu. Wakiwa dhaifu watashusha mabawa tu. Sasa tukija kwenye upande wa solution au suluhisho, tunafanyaje sasa kuku kama tayari ana hii changamoto? Kitu cha kwanza utaangalia nini kimesababisha kutokana na hizo sababu ambazo nimezitaja hapo awali. Kama sababu ilikuwa ni chakula, basi kabadilishe chakula. Kama sababu ilikuwa ni madawa, basi kabadilishe madawa. Kama sababu ilikuwa ni mazingira ya kwenye banda, kabadilishe mazingira ya kwenye banda. Tiba ambayo huwa tunaitumia sasa hapa, sasa umeshawabadilishia chakula, labda tatizo lilikuwa ni chakula. Umeshawabadilishia chakula, umewapa chakula kizuri, umeweka kwenye chumba kizuri ambacho kina hewa safi, nenda katumie majani ya mpapai, katumie aloe vera, katumie vitunguu saumu. Namna ya kuchanganya, namna ya kutengeneza, rudi kwenye video za nyuma utaona namna ya kuandaa huu mchanganyo wa majani ya mpapai pamoja na kitunguu saumu, utaona namna ya kutengeneza aloe vera, utaona namna ya kutengeneza vitu mbalimbali kama tangawizi, pilipili, na vyenyewe vinasaidia sana katika kumuokoa huyu kuku au kumtoa kwenye hii hali ya makoti, yanasaidia sana. Kwa hiyo rudi kwenye video za nyuma kasikilize, au ukiweza nunua kitabu chetu cha tiba za asili, utaona yote yote hayo yote utayaona kama kuku wako ana hii changamoto. Ndani ya siku 5 mpaka 7 utaona kuku wale wote hawana makoti, hawajashusha mabawa, wana afya nzuri, wanachangamka. Naamini utafurahia kabisa na utazipenda hizi huduma zetu KingoFarm. Bila kusahau sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo tukuunge na hili kundi. Lakini pia utaweza kupata darasa kwa muda wa miezi 2, utaelekezwa namna ya kumlea kuanzia kifaranga mdogo mpaka na kuwa kuku mkubwa. Pia huduma nyingine ambayo utaipata ukijiunga na hili kundi, utaweza kuuliza maswali yoyote ya ufugaji na utajibiwa. Kama una maswali yanayohusiana na ufugaji, unahitaji ushauri, hakikisha unailipia kwanza hiyo shilingi 5,000, tunakuweka kwenye kundi la WhatsApp la mafunzo ndipo uweze kuuliza maswali yako. Usiulize kama haujalipia hii shilingi 5,000. Pia huduma nyingine ni hivyo vitabu Safari ya Ufugaji. Kitabu kina miongozo yote ya ufugaji ikiwemo formula mbalimbali za kuchanganya chakula, lakini pia kitakupa miongozo ya magonjwa, namna ya kutambua magonjwa ya kuku, namna ya kuwachanja kuku na vitu mbalimbali utapata kwenye hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kina mambo mengi sana kuhusiana na ufugaji. Kitabu kingine ni hicho kitabu cha tiba za asili, kina tiba zote za asili za kuku, kinga za asili zote za kuku pamoja na vitamini za asili za kuku. Hutoingia tena kwenye duka la madawa kununua dawa ya kuku kama utakitumia vizuri hiki kitabu. Hivi vitabu ni soft copy, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Ukihitaji vitabu hivi unatumiwa WhatsApp kwa njia ya soft copy, halafu utaenda stationery utatoa copy, utapata kitabu kabisa, lakini pia unaweza kuwa unakisoma humo humo kwenye simu. Pia tumekuja na formula ya jogoo, formula ya kumnenepesha au kumbustisha jogoo kwa muda mfupi, au yule kuku aliyedumaa au yule broiler ambaye anafugwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Hii formula inamfaa, ndani ya mwezi mmoja utapata matokeo makubwa sana. Formula hii imesheheni vitu vya asili. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Ni formula nzuri kabisa, ina matokeo mazuri sana. Pia kuna mashine ya Kuchanganyia chakula inauzwa kama uko Bagamoyo, mkoa wa Pwani au maeneo yoyote yale, unaweza ukatutafuta. Kuna mashine iko Bagamoyo inauzwa milioni 8, ina uwezo wa kuchanganya chakula mpaka tani 2. Ni mashine nzuri kama unataka kutengeneza chakula chako kitoke kikavu, umeshachanganya, umeandaa formula nzuri, unaweka kwenye ile mashine, unatengeneza chakula. Kama unakuwa una uhitaji wa hizi huduma, chukua namba kwenye video na ututafute. Unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe.